MSANII nyota wa Bongo Fleva Naseeb Abdul almaarufu Diamond Platnumz leo Januari 28 mwaka 2021 kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka kuhusu baba yake halisi na kueleza kwamba tangu mwaka 2000 ndipo alipojua kwamba baba yake mzazi ni Salum Idd Nyange na si Abdul Juma kama wengi walivyokuwa wakifahamu. Diamond ameyasema hayo wakati akihojiwa katika kipindi cha The Switch kinachoruka kupitia kituo cha redio cha Wasafi FM na kuongeza kuwa dada wa mama yake ambaye pia ni mama mzazi wa ndugu yake Rommy Jones JR ndiye aliyemfanya aujue ukweli huo. Wakati huo mimi nikiwa nikiamini mzee Abdul ndiyo baba yangu, kufikia mwaka 2000 nadhani, sikumbuki vizuri, ndiyo nikajua kuhusu ukweli mzima. Nakumbuka aliniambia mama yake JR Rommy Jones, ujue mimi nilikuwa ni mtu ambaye nina mapenzi sana baba yangu kipindi hicho, najua ni mzee Abdul. Basi mama yake JR akaniambia nenda pale Tandale sokoni muulize mtu anaitwa Salum Bubu. Ukifika pale mwambie mimi ni mwanao. Basi nikatoka nikaenda. Baada ya kufika pale nikakutana na maana alikuwa anauza mchele kwa jumla. Basi baada ya kufika pale watu wanaomjua wakawa wanaitana, njoo muone mtoto wa Salum. Basi nikakutanishwa naye nikamwambia mimi nimetumwa hapa nije kukutafuta wewe, mimi mwanao. Basi akanipa mchele na shilingi 200, alikuwa akisema Diamond Platnumz. Anazidi kueleza kuwa baada ya miaka mingi kupita, takriban miezi 4 iliyopita, alimuuliza tena mama yake Sandra Kasim almaarufu Sanura ama Mama Mondi, ambaye alithibitisha baba yake mzazi ni marehemu mzee Salum Idd Nyange. Alichosema Diamond wakati akihojiwa, alisema kuwa ni kweli mzee Naseeb Abdul ni baba yangu mzazi, lakini tangu mtoto nilikuwa nampenda sana. Mpaka mwaka 2000 ndiyo mama yake Rommy Jones akaniambia ukweli. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua ukweli, kwa sababu ndugu zangu wote niliwakusanya kwa upendo, kuanzia wakina Ricardo, Queen Darleen. Hata baada ya kujua ukweli bado mapenzi yangu makubwa yalibaki kwa mzee Abdul kama baba yangu. Kwa bahati mbaya zaidi yeye aliniweka mbali sana, na nadhani kuna kipindi mama yangu alichukia kitendo cha yeye kusema kwenye vyombo vya habari kuwa simsaidii, lakini kiukweli nimekuwa namsaidia sana. Hayo yote aliyasema Diamond Platnumz wakati akihojiwa katika kipindi cha The Switch kinachoruka katika redio ya Wasafi FM.